Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Bwana Yesu katika usiku huu wa leo. Ninamwambia Bwana Yesu ni asante kwa wema wake na fadhili zake. Ninamwambia Mungu ni asante kwa sababu yeye anastahili katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu. Ukitaka kunipata zaidi ingia pale YouTube. Nenda usearch Eunice Mutheu Prayer Channel TV na Mungu atakubariki. Search Eunice Mutheu Prayer Channel TV na Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninafurahia, ninawasalimu wachungaji wote kwa jina la Yesu. Mimi nimekuwa mshirika na mimi wacha niseme mimi ni mtoto wa Mungu na mimi ni mimi kwa jina la Yesu, na wewe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia katika Bwana. Ya pili, ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu Eunice Mutheu imeandikwa katika kitabu cha mbinguni. Haleluya. Ninafurahia kwa sababu jinsi unavyoniona wewe si ndivyo Baba anavyoniona. Haleluya. Mi nimekuja kukwambia wazo la mwanadamu si kama wazo la Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ha mundu wa kwangu yati mesilia ma mundu timo mesilia ma Ngai, na mipango ya mundu tiyo mipango ya Ngai. Mundu saa cionthe ekalaa esilitie naye, mundu saa cionthe ekalaa ngo yake yusue ni manai maingi muno. Na yila wona mundu aikwiciliria nae ndukamukue nae, nundu ni mundu na mundu saa cionthe ni kwikala esilitie nae. Haleluya. Ngwia ati Ngai nukwendete na Ngai e vamwe naku ivinda yonthe. Undu niwie mutui autavya hayuvuthia, ngwia ati nduketikile kuvuthua, ikala wisi undu manavangie, undu manekalile nthi na makuvangia, Ngai nake anekala nthi anapanga maundu maseo kwaku pamwe na alaika make. Haleluya. Ha, sitaongea sana. Bwana awabariki sana. Subscribe, share na Mungu atakubariki. Video hii share kwa watu 10. Haleluya. Na ninajua Mungu Baba atakubariki. Najua Mungu Baba atakubariki. Haleluya. Nataka nikubariki na neno moja katika kitabu ya Yohana 17, Yohana 17 mstari wa kwanza, na ninajua Mungu atakubariki. Haleluya. Ninawapenda sana na najua Mungu pia anawapenda. Mwah. Inasema hivi: Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imefika. Sorry, wacha nirudie tena. Maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Haleluya! Mi nimekuja kukwambia katika usiku huyu, Katika masaa haya, wacha nimwambie Mungu, Bwana, masaa imefika, fanya jambo kwangu. Bwana, masaa imefika, fanya jambo. Haleluya! Wacha Bwana afanye jambo kwako ili hakutukuze wewe, naye Bwana nawe ukamtukuze Mwenyezi Mungu. Mimi ninakuombea Mungu, kile ambacho unataka mbele za Bwana, Mungu akutendee ili atukuzwe ndani yako, nawe uende ukamtukuze. Haleluya! Maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imefika, kwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mimi nimekuja kukwambia, Bwana akutukuze, Bwana akufanyie jambo akutukuze wewe. Haleluya! Bwana akufanyie jambo hakutukuze wewe. Bwana akupake mafuta uheshimike nyumbani kwenu. Bwana kufanye chombo cha maana. Haleluya! Bwana kutendee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hakufanyie jambo wewe. Bwana kupake mafuta ili Bwana akutukuze. Haleluya. Bwana kufanye kuwa mfalme. Haleluya. Bwana kufanye kuwa mfalme. Bwana kufanye utukuzwe wewe. Haleluya. Ili naye mwana kutukuze. Wewe ni mwana. Haleluya. Nimekuja kukwambia wewe ni mwana mbele za Bwana. Haleluya, sio mwingine. Wewe ni mwana mbele za Mungu. Namwambia Mungu hivi, Baba, mpake huyu mama mafuta. Baba, mpake huyu mzee mafuta, mtukuze, wacha tukuzwe kwa mboma, wacha pewe sifa. Haleluya. Ekanguma syoke mbinge kwaku kwa maundu maseo ala kwithwa wikite musyi kwenyu, kwa maundu maseo ala withwa wikite kwa ana mwenyu. Haleluya. Ekangai akakukilie, ekangai akakutwikithie musumbi, ekangai akaubake mauta, ekangai akakukilie akeyonanie nundu niwe munene nthini waku, nikana we nakuwe mwene huyu kamukilie musumbi. Haleluya. Ekangai akakukilie pasta, ekangai akeyonanie kwaku, nikana nakuwe mwene ukamukilie musumbi nundu we ni wakukilia. Noko kwia Ngai akukilie, noko kwia Ngai akukilie, nikana naku ukakwate mwanya wa kumukilia musumbi. Haleluya. Maandiko measiati maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili naye akutukuze wewe. Na mimi nimekuja kukuambia, wacha Bwana kupake mafuta, wacha Bwana akupatie veva, wacha Bwana kufanye uitikilike. Haleluya. Hata uenda kwenu kumekuwa na roho ya umasikini, wacha Bwana kutukuze, maana wewe ni mwana mbele zake. Haleluya. Wewe ni mwana mbele ya Mungu, wewe ni mwana mbele ya Baba wa mbinguni. Haleluya. Bwana atakapomtukuza Bwana, naye mwana atamtukuza Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mungu, nimekuja kukuambia, fanya jambo kwa huyu mtazamaji ili naye akakutukuze wewe. Fanya jambo mfalme, mtolee aibu, mletee Heshima, mtolee nguo ya umasikini, muvalishe nguo ya kibali, muvalishe nguo ya utajiri. Haleluya! Unaweza ukasihesabu nyota za mbinguni. Haleluya! Nyota za mbinguni ni nyingi sana. Unaweza ukahesabu nywele za kichwa? Siwezi. Hivyo ndivyo Baba anajua hesabu ya nywele zako, na ni lazima atukuze mwanao ili naye mwana amtukuze. Haleluya! Mimi nimekuja kukuambia Baba alilete mbingu, alipande ndani yako ili aweze kumtukuza mwanaye. Sisi ni wana mbele za Bwana, sisi ni wana mbele za Bwana. Haleluya! Sisi ni wana rababo zarakabo ribashanderebozaya rikamata ya marebabo rilashanderebozika ribashanderebozaya rikamata ya mazika lishanderebozika katika jina la Yesu. Wewe ni mwana, wewe ni mwana, wewe ni mwana. Mimi nakuambia wewe unaojiona wewe ni mkubwa, wewe si mkubwa, wewe ni mwana. Wewe unaosema baba yako na mama yako ni fulani, nimekuja kukuambia tena, wewe ni mwana mbele za Mungu. Ni lazima mwana atukuzwe na baba, ili naye mwana mtukuze baba. Mungu akupake mafuta, Mungu atimize your dream, Mungu atimize ndoto zako. Ngai anisie ndoto syaku nikana Ngai ukamukilie Ngai nienda kwikie chama nikana nake nakuwe ukamukilie Ngai wito kwesitwani ya Yesu. Hata mimi hapa Bwana nataka unitendee jambo, ukamtukuze mwanao, ufanye mwanao atukuzwe. Haleluya! Ufanye mwanao atukuzwe katika eneo hili, ufanye mwanao aheshimike katika makao, ufanye mwanao aheshimike katika area, Mfalme, ili naye mwana akakutukuze. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee. Na mimi nimekuambia hapo ulipo, Bwana akufanyie jambo, Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, Bwana akupake mafuta, uitikilike, ukumbalike kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee. Mimi ninasema Bwana kupake mafuta. Pointi langu ni nishike vizuri, nishike vizuri, mtoto wa Mungu. Unajua wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe unaosema uko na miaka 40, mimi nimekuja kukwambia wewe ni mtoto mdogo sana mbele za Mungu. Baba anaweza akakufanya vyovyote vile anavyotaka. Wewe si mzito kwake, wewe ni mwepesi. Anaweza akakutendea kile ambacho unataka kwa jina la Yesu. Wewe ni mwana na ni lazima Mungu afanye jambo, amtukuze mwana ili naye mwana aweze kumtukuza Bwana. Umenishika hapo? Wewe ni mwana, lazima Mungu ambariki mwana, amtendee mwana ili naye mwana aweze kumtukuza. Ni baba hanitukuze, baba halifanye jina langu liheshimiwe ili naye aheshimiwe ndani yangu. Haleluya! Mungu akubariki sana, Mungu akutendee sana. Haleluya! Asante, asante. Thank you God, thank you God, thank you Redeemer, thank you Redeemer. Ninakushukuru Bwana, asante.